Hisia zimesha connect, so si tunaendelea kufanya connection.
Yeah.
Yeah, sasa kokote uliko, hebu tuambie unasikiliza Love Cruise, unaangalia Love Cruise ukiwa wapi? Kama ni 92.1 tuambie kupitia namba 0695 684 111.
Moja moja moja.
Ni kwa message tu jamani.
Yeah.
Msipige simu.
Na muda wa kupiga simu umeisha.
Muda wa kupiga simu kwa sasa hivi.
Yeah.
Sasa ukitaka pia kutuma kwenye comments. Yeah, leo bana tuko live.
Wapi? YouTube.
Yeah.
Okay.
Yeah, tuko live YouTube.
Mhm.
Wewe sasa pale YouTube nenda kwenye comments pale, ongea ya kwako mazuri. Dada Amne hapa hivi atafanya kuwa anasoma hizo comments, ndio?
Yeah.
Maneno mazuri mazuri. Na leo bana ni tarehe 16 mwezi wa pili.
Mhm. Yeah.
Tunaendelea, kuna wale ambao wamezaliwa siku kama hii ya leo. Happy birthday to you out there. Yeah, kama umezaliwa siku kama hii ya leo nikwambie tu umezaliwa siku moja na The Weeknd.
Okay.
Yeah.
Alizaliwa 96 tayari miaka 30.
Sasa hivi ni
Sasa kuna sababu gani ya kukumbusha watu umri wao jamani?
ndo hivyo umevuka, umeshavuka.
Eh? Yaani 96, was it necessary?
Yaani flow umeshaipanda hiyo.
Tayari.
Utake usitake.
Eh, jamani. Ndio mwakumbusha watu kwamba wameanza kuzeeka.
Kwa hiyo kuna wengine ya 30, kwa hiyo
Yeah.
Ah.
inabidi watu waingie kwenye ndoa mapema sana.
Ila unajua watu wa 30 saa hizi ni wa moto kinoma.
Yeah.
Wapo kwenye kundi gani?
Wanaitwa
Ha?
Shangazi ama wa baba?
Nani?
Wa 30?
Wao wanawake wa saizi ya kati.
millennials.
Hapana, bado ni Gen Z bana. Kwani Gen Z
Gen Z.
Kwani
Gen Z inaanzia buku mbili bana.
inaanza lini? Hapana.
kuna Gen Z ameshaingia 30 chini
Gen Z inaanza 96 wewe.
96.
Kaulize watu wewe.
ya 97.
97 eh?
97 hapo bana.
Yeah, kwa hiyo walioshuka huko ni meli.
Millennium.
Eh.
Sema ukishaitwa 1990 na wewe tunakutoa.
Hey, mnawatoaje sasa?
Unataka uanzie 2000.
Hapana, nyinyi ndo, yani sisi ndo tunahesabu kwamba inaanzia 2000, lakini in real sense ni kwamba inaanzia 97.
Gen Z raha yake ni 2000.
Yani nadhani hapo 97 kuja hivi juu.
Japo mambo haya ya mitandao sana yameanza 2000.
Okay.
WhatsApp, TikTok nini?
Kwani je, mnadhani Gen Z ni kuhusiana na mitandao au?
Kizazi cha teknolojia bwana.
Eh?
Kizazi cha teknolojia.
Kwa watu wa 97 walikuwa wapigeni simu.
Simu zilikuwepo lakini we Amne huwezi elewa.
Nyinyi sasa teknolojia ndio hiyo hiyo,
Hawezi elewa namna ambavyo
Wewe huwezi elewa.
hapana.
baba yake alimpata mama yake.
Kwamba no. No, kwa sababu hata mkizungumzia 2000 ni sawasawa tu na wale ambao wamezaliwa 99, 90 na ngapi, simu tayari zilikuwepo na watu walikuwa tayari wana connect. Sasa sijaelewa kwamba
Sio simu hizo sasa unazoongelea.
Kabisa.
2000 smartphone ndo zilianza. Is what you want
Smartphone hizi zimeingia, unajua ndio zilikuja, lakini mpaka kufika huko hazikufika mapema vile.
when?
Kuna time
Zenyewe ni zimeingia 2000 na zenyewe. Yaani kuna maeneo muda wote kwa wanacheza sana na simu zao.
2000 kamili. Hebu tokeni hapa.
Nokia, sasa
Sio 2000 kamili.
Haya, endeleeni.
unafanya sasa tunaanza kuanza kuchambua hapa Amne.
Yeah.
Mwanze kugoogle, muje, yani muje kweli na vitu mnawakosea watu, mnawashtua sana.
Tunatoka kwenye mapenzi. Wewe Amne wewe.
Mjue kuambia watu wameshazeeka tayari saa hizi.
Sio vibaya kukumbushwa.
Kwa nini mwakumbushe?
Yeah, because time really does fly.
Ah.
And you can't be saying tomorrow, tomorrow, tomorrow every day.
Yeah.
Days are numbered.
Days are numbered. Sasa ndio hivyo bwana Lucas ameshatukumbusha, tumekumbuka. Asante sana Lucas. Tuko live YouTube.
Yeah, yeah.
So tuendelee kuconnect kupitia YouTube as well. Na leo bana ni kupendana tu humu ndani. Mambo yasiwe mengi.
Yeah.
Ni mapenzi, mapenzi, mapenzi vile inavyotakiwa, sababu hiki ni kipindi cha mapenzi.
Mhm.
Kuna watu zawadi bado zipo.
Na kuna wengine maua tayari yashatupwa saa hizi.
Huyu aliyetupa maua sasa hivi naye ana changamoto zake, atakuwa sio yale ya kuweka kwenye maji.
Jamani, inatakiwa yakae siku ngapi? Tunatakiwa pia tuambiane.
Ukiletewa maua unatakiwa uweke kwenye maji, au uongo Lucas?
Yeah, ni kweli.
Umeletewa maua roses pale vile, umechukuliwa umeletewa pale na kijana wako, ni kwamba unayatafutia mahala yaweze kukaa, unaweka
Aha. Aha. Kwenye maji.
alafu inatoka harufu nzuri kupitia hayo maua. Imagine
Muulize Amne ameweka wapi?
ushindi kukuta ameshatupa.
Hapana, mimi nilikuwa zangu na Love Cruisers huko. Kwa hiyo sisi maua yetu tumeacha huko tulipokuwa.
Amna na visingizio sana.
Okay. Amne.
Ndio hivyo tunaendelea.
Jamani.
So leo bana ni kuongelea tu mapenzi, raha ya kupendana. Sasa wewe huko kokote uliko, kama una enjoy mahusiano yako, kama una enjoy, na hata kama uenjoy bana, usiwaze, wewe njoo hapa hivi tuongee. Lazima wote tu enjoy mahusiano yetu, kwa nini tusi enjoy?
Kabisa.
Sasa tuweze kutambua thamani ya kujali na kuyalinda haya mapenzi ambayo tuko nayo. Wewe na huyo mpenzi wako mmewekeana gubu, mpaka lini mtawekeana hiyo gubu? You get? So come here, let's talk. Namba ni 0695 684 111. It is Dr. Nelly Popa right here, nikiwa pamoja na these two my partners humu ndani, Amne Amne na Lucas Lumbas.
Ndio.
Yeah.
Ukienda kwenye social school wewe fanya kuandika Amne Amne hivyo hivyo, Lucas Lumbas hivyo hivyo, na hii ni Crown FM TZ hivyo hivyo, follow, unakuwa unapata more updates.
Yeah.
Na pia kitu ambacho niwaambie Love Cruises, tumeshapata group letu sisi wana Love Cruise, eh? Ehe, sasa ukitaka kuweza kuingia kwenye hiyo link, wewe nenda kwenye ile page yangu ya Instagram Dr. Nelly Popa, dr.nellypoppa, tafuta pale kwenye bio kuna link pale vile, ingia hiyo link ya group la Love Cruise ili tuweze kuwa tuna cruise pamoja kwenye group letu la mapenzi. A A A. Now you stay right there, don't go nowhere.
Nilitaka kusema kwamba huyu jamaa ndio Benja tunayemzungumzia hapa ama
Benja kama Benja.
Benja kama Benja, kwa sababu amekiri ya kwamba mwanamke wake anampenda sana. Na nadhani hata mwanamke mwenyewe ameona namna gani ambavyo mwanamke wake anamappreciate na anampenda sana.
Yeah.
Kumlinda akaona ampe tahadhari tu mapema, acontrol wivu wake.
Yeah.
Wivu ni mzuri, lakini ni kama unataka kuvuka kwenye mambo ya ambayo yeye anaamini ni kama ni vitu vyake vya privacy.
Kabisa.
Huenda bado hajafikia ile hatua ya ndoa, umeona?
Yeah.
Mkiwa bado mpo wa chumba, sometimes mtu anaweza kana mambo mengi ambayo yeye mwenyewe anajua wapi aliposimama. Ila
Yeah.
Yeah.
anapokuwa amejithibitishia kabisa swala la ndoa, ni ngumu sana mtu kumwekea vizingiti hasa vya password ya maneno, lakini kwa wakati ambapo mnakuwa kwenye level ya kawaida, yeye anaelewa wapi ambapo alipokaa kabisa. Umeona? Na kuta amemzoea hivyo kwa sababu kute mpenzi wake ni pisi ya kutea mbali. Sasa wanaume wanapokuwa wanapata hata namba yake, hata marafiki tu wanaweza kumtongoza.
Yeah.
Umeona? Sasa hizo message huwezi kuzuia, hata anapoenda gengeni anatongozwa. Huwezi kuzuia. Kwa hiyo kuepukana na hilo, amemzuia mapema baba. Just focus.
Sema unajua unaweza kukutana na message, ila message zenyewe sasa zina ushirikiano.
Sasa hapo ndo nini? Lakini kama alikuwa shirikiani.
Kwa ambavyo mimi nimemuelewa Lucas, anamaanisha kwamba mtu akiwa kwenye mahusiano ambayo sio ya ndoa, it means huyo mtu ana uhuru wa mambo mengine.
Unakutana ndio. Yeah. Usishike simu, usifanye nini.
Yeah. Lakini anapokuwa kwenye ndoa, it means tayari yuko kwenye himaya ya mtu ambaye himaya hiyo inajulikana, yani sio tu labda ni michezo kama ambao sisi tuko zetu hivyo kwamba mnajuana nyie wenyewe tu, wazazi hamna kitu chochote ambacho kinahusika.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sasa hapo hapo mimi nataka kuuliza swali kwa sababu kuna moja ya changamoto ambayo nimekutana nayo juzi hapa,
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah.
na mimi ikanipa maswali kama hivyo. Kwa mfano wewe sasa hivi Lucas, kuna mtu ambaye tayari unataka wewe ushamuona huyu ni mwanamke wangu ambaye nataka kumweka ndani, sawa, let's say Amni nataka kumuoa, alafu kwenye harakati zako ukaja kugundua Amni ndani ya wiki mbili hizi kuna namna alikuwa kama anakudanganya hivi.
Mm. Mm.
Mpo kwenye mahusiano na yeye ana uhakika kabisa kwamba mpo kwenye mahusiano na wewe unajua, lakini akawa ana tabia ambayo imebadilika ghafla.
Mm.
Akaanza kukudanganya danganya, mwisho siku kwa bahati mbaya au nzuri, siku ya Valentine unakuja kugundua kwamba mbona mtoto anashushwa, yani ile siku alioniambia kwamba yeye anafika nyumbani mbona alikuwa hajafika.
Ameswitch. Mm-hmm. Haeleweki.
Kwa hiyo hapa sasa ile inakuwaje?
Ngoja, mtoto anashushwa
Yeah, sure, kutoka kwenye nini? Kwenye gari?
afu wewe una gari au?
Hapo sina gari.
Gari hata kama ukiwa nalo ameshushwa, yani sehemu ambayo ulikuwa unaenda kumuona ukakuta ameshushwa na mtu mwingine na vitu vingine kama hivyo, na ushushwaji wao unaonyesha kwamba ni watu ambao ni wako kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Sasa hapo unakuwa kwenye kundi gani wewe kama mwanaume?
Amna. Amna mama, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm-hmm.
Hakuna kitu chochote ambacho mtu anafanya bila kujua. Kila mtu anachofanya anajua kabisa anafanya nini na matokeo yake ni yapi.
Ni yapi?
Umeona, hata mwanaume mwenyewe anajua kwamba ninapo cheat, ninajua mahusiano yangu na huyo mtu naye cheat, sina naye safari ndefu.
Yeah.
Kwa hiyo hata niambie mbona upatikani, mbona ufanye, nisipomjibu it's okay, kwa sababu
Yeah. Yeah.
Yeah.
sina kitu ambacho na invest. Umeona? Kwa hiyo hata huyu binti mwenyewe ambaye namtolea mfano huyo kwamba amempa tahadhari, mwanaume amekiri kwamba anampenda sana. Yaani amekiri kwamba mwanamke anampenda.
Yeah.
Hilo lilikuwa linakutosha wewe kufanya mambo yako mengine na kuendelea. Mambo mengine mara nyingi sana watoto wa kike wanakuwaga ni waoga sana kwenye masuala ya kufahamu kwamba je, hapa nilipo nipo sehemu.
Okay.
Yaani ndio maana Amne nani Popa, sisi mara zote hawa kina Amne wanataka kila dakika tuambie tunakupenda na yani ni kama wanaga uhakika hivi kweli napendwa.
Yeah.
Umeona, unakuwaga na wasiwasi.
Ila mioyo tunatofautiana.
Of course.
Mioyo tunatofautiana. Kuna wengine mi binafsi.
Kutamka neno nakupenda kipengele.
Achana na kutamka neno nakupenda.
Yeah.
Nakupenda, it's okay. If I'm in love with you, I'll tell you that.
Okay.
Uh-huh.
You get?
Wewe binafsi?
Ila binafsi bana, mimi nikiona vitu vyako havieleweki, kwanza hiyo siku ya Valentine unaleta hayo mambo. Sijui eti unashuka kwenye gari la mtu huko afu mnaonekana bebi nyingi, mimi niko zangu huku nimechill.
Huo ni usaliti.
Siwezi elewa mtu hapo.
Huo ni usaliti moja kwa moja, unaweza ukaacha.
Ah, ah. Sasa
Siwezi elewa mtu. Yaani hata kama kuna ndoa hapo lazima
Au amna kuna kitu labda tuna nini?
no.
tuvunje.
Ni swali ambalo mimi yani ni jambo ambalo limemkuta mtu ambaye mimi namfahamu.
Okay. Yeah, so it's a true
Sijui unanielewa.
Kumbe tayari una kesi ndugu yangu.
story.
No, sasa yani no, mimi nataka sasa kuelewa ujue kwa sababu gani sisi wanawake mara nyingi tunatakaga assurance, si ndio?
That's bad.
Kwamba yeah, na uhakika labda Nelly atanioa, si ndio?
Yeah.
Na nyinyi mnakuwa mna uhakika kabisa kwamba huyu mtu nimemwambia nitamuoa, nitamuoa kweli, si ndio?
Yeah.
Sasa inapotokea scenario kama hiyo, kwa sababu wanawake au wasichana mara nyingi tunakuwa tuna hizo sintofahamu, hivi kasema atanioa, atanioa kweli au ni uongo?
Okay.
Lakini kuna watu wawili katikati yako ambao huyu anataka kukuoa na huyu anataka kukuoa. Kwa hiyo uko kwenye mingo ambayo wewe unaisikilizia, yupi atakayetiki wa kwanza?
Yani bado umenishtua.
Ndo nauliza sasa, is it okay?
Mimi mwenyewe nimeshtuka sana. Yaani hivyo, no, it's not okay.
It is definitely not okay.
Yaani no.
Yani mimi kwanza
Why? Sasa I'm not sure like kama unaweza kuja kufikia kwenye hiyo
kitu kimoja, Amne,
No.
hatua au what. Yeah.
nisikie rafiki yangu.
Okay.
Sijui ila I hate this.
Okay.
Mimi mtu kunifanya mjinga spendi.
Kwa kufanya mjinga hao.
Yani niko na wewe, kumbe kuna mwamba mwingine naye unanishindanisha naye.
Si bado kuna unanifanya comparison?
Unaweza kukuta ndio yule mwamba yuko zaidi yangu, poa. Sasa kwani uko na mimi sasa?
Sasa kama ni wewe utafanyaje? Like simple and clear.
Mimi nikigundua yani hiyo ni imeisha, nenda kwa wewe mwingine. I don't have time with you. If you're my woman, you need to be loyal to me.
Okay.
Yes.
Yeah, Amne.
Alafu pia
Alafu mimi nikishagundua wewe umejiachia kwa fulani, I won't even, yani nikiwa nakuona hivi, I won't even feel me being with you again. You get? Na so mimi tu, hiyo ni story ya wengi. Imagine us being in bed together. Mimi nikianza kuangalia, nikaanza kuhisi wewe na yule jamaa, sio wewe na mimi tena. It is dirt already. Sasa kama unaweza kusamehe, fine.
Na kwenye hicho amne hapo ambacho kuna kizungumzia kwenye hao wawili, kuna mdada mmoja pia naye nilimsikia hivyo hivyo kwamba alitokea mtu ambaye yupo tayari kumuoa, akawa amemwacha mtu ambaye yuko kwenye procedure, yani kwenye kuendelea kwenye harakati za kuweka mazingira ili kwamba mama nivumilie, alafu itakapofika muda tutaingia kwenye ndoa.
But it, Za kuweka,
Bado mishemishe hazijakaa vizuri.
tupambane
Akatokea mwamba mmoja ambaye tayari kashaweka kila kitu vizuri, kilichobakia ni mwanamke tu kuingia ndani, gari analo, maisha nini, nyumba tayari ipo.
kuingia ndani.
Afa akamwona mtoto hapa ni sasa. Na unajua watoto wa kike ambavyo sasa wanakuwaga na pressure sana kwenye masuala ya ndoa.
Yuko tayari yani mtoto.
So umeshatukumbusha hapa watu waliozaliwa 96 wana miaka 30 waolewe.
Kamwacha mwamba huyo, kamwacha mwamba, kamwacha jamaa, ameenda kwenye huyo mwanaume ambaye tayari alikuwa anamhitaji. Sasa mwanamke amefika kule kwenye ndoa, baada ya muda fulani ameanza kujutia kwamba ni kama alifanya haraka na aliharakia ndoa bila kusikiliza nafsi yake kwamba ni kama hakuwa tayari.
Okay. Nafsi yake.
Yeah.
Alafu sasa bado kumbe upendo upo wa yule mwanaume ambaye alikuwa bado yuko kwenye procedure.
Afu anataka kujirudi.
Mahusiano naye.
Sasa hiyo kuwaweka watu wote wawili, hapana, it is better
Yani wewe bana.
Okay.
ubaki sehemu moja.
Sawa, nimewaelewa. Sasa nakuja na swali lingine hapo hapo ili tuwekane sawa vizuri. Ikawa wewe Nelly ndo una wanawake wawili na wote umewaambia wote unataka kuwaoa. Is it right?
Naomba ujibu kwanza hapo Nelly, alafu mimi nitakwambia kitu kimoja. Nelly, naomba ujibu, alafu mimi nitakwambia kitu kimoja hapo ambacho ni no, Nelly, hii ni assist.
Rubas umenipigia counter, umenipigia nini? Cross.
Naomba umalize alafu mimi nitakuja kushangilia.
Yeah.
Malizia.
Kwamba ikatokea mimi nimeahidi
Una wanawake wawili, uko kwenye mahusiano na wanawake wawili, na kila mwanamke unamwahidi ndoa kwamba mimi nitakuoa, nitakuoa,
Wawili.
Well,
nitakuoa, nitakuoa. Is it right?
it is not right kuahidi kila mtu kwamba utamuoa.
Okay.
Umeona, you have to be sure na yule ambaye unaenda kumuoa ndio umuahidi hiyo ndoa.
Okay.
Mi naamini ukianza kumwambia mtu stories za nitakuoa ni unamhamisha mindset kabisa. Anaanza kuwa serious na wewe.
Yeah.
Sasa yule unayemwambia hizo stories za ndoa ndio inatakiwa yule, hata kama una tabia za kuruka, stories za ndoa umwambie yule ambaye unaenda kumuoa.
Okay.
You get?
Yeah. Sasa na kwenye hilo na labda inawezekana upande wa wanawake kwamba ndo wakawa wanawategeshea kwamba ambapo tayari kunioa atakuja, lakini kwa wanaume hatumwambiagi mtu watu wawili.
Watu wawili ni ngumu sana.
Haipo. Hakuna mwanaume ambaye anakuja kwa Rose nitakuoa, then baada ya miezi miwili bado upo na Rose akienda kumwambia Salome kwamba nitakuoa. Hiyo haipo. Tunatamkaga mara hii. Alafu nikiona imeshindikana.
Hiyo sasa usiseme unatamkaga, sema wewe ndo unatamka hivyo.
Au ambao wanafanya hivyo,
Mwanaume huyo sio mwanaume.
Wapo wanaume ambao wanafanya hivyo.
unasikia amne matapeli kila sehemu hao.
Mwanaume huwa anazungumza mara moja kwa mtu anayetaka matapeli hao. Yaani hao ni matapeli.
Sasa ndio unatakiwa kusema hivyo, usiseme kwamba mwanaume anasema sehemu moja.
No, yes, ni mwanaume anasema sehemu moja.
Wanaume wapo watu ambao wamekaa wanawadanganya wasichana wa watu sasa hivi.
Tayari huyo sio mwanaume, huyo ni tapeli.
Anamdanganya Amne, anamdanganya Na, anamdanganya Jessica, anamdanganya Sarah, anamdanganya
Nikwambie kitu amne.
Tunamzungumzia
Nikwambie kitu.
hivyo.
gentleman, tunazungumzia mwanaume.
Yaani kuna yale mahusiano unaweza ukawa uko nayo. Unajua kabisa hapa. Yaani hata yeye mwenyewe anajua hapa hatutafika kokote.
Hamna ndoa. Sasa kwa nini unatoa ahadi ya ndoa? Yaani,
Unaona, hata kumwambia stori za ndoa wewe mwenyewe unaona kabisa hapa haiwezekani.
haipo.
Okay.
Ila wewe mwenyewe, wewe si ndio muoaji? Muoaji lazima atafute mke wake.
Yeah.
Sasa kwa nini waambie watoto watu wote wawili?
Asio mimi huyo.
Na hata mimi sio mimi, ni ngumu
Yani no.
Labda ninge
sana. Yaani wote wawili hapo wanaume wote tumekataa mne.
Nauliza yani, unajua kwa sababu gani? Sasa hivi nadhani tuko kwenye dunia ambayo ina changamoto nyingi sana. A lot of contradictions na nini na nini na nini.
yeah.
Unakuta mtu ameamua kuacha sehemu ambayo ilikuwa na kila kitu ambacho alikuwa anakitaka. Kwa sababu kama sasa hivi ambavyo tunasema wasichana umri unaenda haraka, familia zinakupressure, jamii inakupressure, kazi zinakupressure. Yani unakuwa uko pressurized na kila kitu ambacho kinakuzunguka kuhusiana na maisha yako binafsi.
Yeah.
Sasa inapofikia stage unakaa unamsikilizia Lucas, unaona Lucas hayupo, yani kwenye hili swala hayupo kabisa.
Haeleweki.
Alafu unakutana na Nelly. Nelly amekaa na wewe ndani ya miezi miwili tu, Nelly anaanza kukwambia mbona mimi nakuona kabisa wewe ni mke wangu mtarajiwa, nataka nikuoe. Kwa hiyo nikitaka kuja nyumbani inakuwaje na nini na nini. Kumbe Nelly tayari ashamwambia hivyo Sara, kashamwambia na, kashamwambia Amney. Sasa hivi anahamia kwa mwingine sasa Jessica Alaba anaenda kumwambia tena maneno kama hayo.
No, amne.
Kwa hiyo unakuta wale watu wanakuwa tayari wameshakuwa confused, na kama ambavyo Nelly umesema, swala la ndoa linakuwa linahamisha mindset ya mtu.
Yeah. Sana.
Yeah.
Anakuwa tayari msichana ukishamwambia na kuoa, anajibadilisha kwenye upenzi, anajiweka kwenye uke.
Kwenye waifu.
Yani mimi ni wife material sasa hivi, ni
Wife material. Yeah.
Anakuwa hadi anatumia jina lako la pili.
mke wa mtu. Unaitwa nani? Niite Mrs. Popa. Okay, sawa, na watu tunaitika, alafu mwisho wa siku mambo kama hayo yanatokea.
Okay. Yeah.
So kwa sababu hili lilimtokea rafiki yangu ambaye namjua,
Yeah.
imempa trauma ya muda mrefu pia na yeye. Kwa sababu sasa hii ya kwanza niliwasimulia ilikuwa ni wa kiume ambaye amemkuta mwanamke wake anashushwa hivyo.
Ni wa kiume ni wa kike? Eh. Mhm.
Alafu hii ya sasa hivi ya mtu kuahidiwa ndoa ni rafiki yangu wa kike ambaye mpaka huyo mtu akazaa naye, alafu yule mwanaume mwisho wa siku akamwambia mimi nilikwambia kweli nitakuoa, lakini wakati nakwambia tayari mlikuwa wawili.
Mm.
Alafu unakuja kumwambia mtu kwenye stage ambayo tayari umesha ni mjamzito, anani, yani ameshaacha vitu vingi, unasema mimi nimeona kwa sababu siwezi kuoa mwanamke ambaye tayari ni mjamzito.
Mm.
Kwa hiyo you see, yani umemwambia tuzae, hiyo mimba usitoe, tumbo tayari ni kubwa, afu unakuja kumwambia siwezi kuoa mwanamke ambaye ni mjamzito, na kwetu inabidi siwezi kupeleka mwanamke ambaye tayari ana mtoto.
Mm.
Kimewashika.